Ah, nisikilize basi sasa, ushaanza sasa. Ushaanza.
Na mama nyumba sio babangu. Yaani wewe mimi sikubali. Yaani sikiza, mimi nataka hela yangu. Yaani mimi naogopa utaniloga tu.
Sawa, sawa, sawa.
Yaani mimi
Nisikilize, nisikie. Kodi yako mimi nishapata. Umemwona yule jamaa alikupo pale? Ah, yule pale, nisikilize sasa, usimchungulie akasema. Yule mteja, unaona na pale alipo. Sawa, yuko vizuri.
Sasa ndio maneno.
Kwa hiyo hapa kanipa hela, hii hela ni kodi ya mwezi mmoja. Sawa, 30,000.
Ah,
Nisikilize kwanza hii 30,000. Alafu nisikilize sasa kwanza. Alafu hii ya miezi miwili mimi nitakupa, umesikia? Ngoja nimalizane naye, alafu mchana yupo mteja mwingine, sawa, mwanaye shuleni afaulu, anataka afaulu, nampiga. Nikishampiga yule, nakuja na kumalizia kodi yako ya miezi miwili mingine.
yaani mimi nakwambia mimi hapa na upwilu hapo ndipo naenda kununua mkongo. Sasa wewe nipe. Yaani kuna binti anasubiria kule sasa tena upwilu.
Sawa.
Nilisha nataka nikanunue mkongo. Wiki iliyopita aliniuzia pilipili. Yaani na mkongo original. Nipe basi hela shangaa shangaa nini? Leta maokoto hayo.
Sawa, na unatakiwa uwe makini siku hizi vumbi la Kongo wamebadilisha, watu wanachukua vumbi Buguruni wanasema la Kongo.
Ah?
Kuwa makini, unaweza ukauziwa vumbi la Buguruni alafu mambo yakawa hamna kitu.
Mimi nalionja kwa ulimi. Wewe nipe hela hiyo. Haitoki au?
Sikiliza nikwambie, hela mara nyingi zinakuwaga ngumu kutoka.
Ah, wewe toa hela.
Shika.
Ah, hiyo. Hiyo katikati nini?
30,000, 30,000 mzee wangu. Sawa,
20 10. Sawa sasa.
nisikilize sasa. Sawa, nakupa kodi hapo, usije ukasema sijakupa, maana hapa hata mkataba wenyewe huna.
Mkataba ukimaliza kulipa hela yangu nyingine ngapi na kulia shilingi 60,000.
Sasa taratibu taratibu. Sasa sikiliza, hiyo ya mwezi mmoja, hela miezi miwili, kesho jioni njoo uchukue.
Baido kesho?
Jioni, kesho jioni.
Sio leo jioni.
Sawa, ngoja nimalizane na mteja.
Mimi nakuja.
Sasa usiniharibie biashara, umesikia?
Nitabuta vibuyu vile.
Wewe nisikilize, usiniharibie.
Wewe nichukulia poa.
Hela umechukua hujachukua?
Ah, mimi nitabu vibuyu vile.
Nisikilize.
Kwa niwaambie tapeli.
Ah, hebu tulia, tulia basi mzee wangu. Mbona unataka kuninyanyasa kwa sababu ya nyumba yako?
Niwaambie niseme? La, niseme. Niseme. Huyu tapeli.
Usiseme mzee wangu. Subiri, subiri.
Mimi namwambia.
Subiri.
Mimi nakwambia ni unitishi. Nakwambia wewe mimi unirogi. Na vidada vyako swala hivyo huko huko. Mungu wewe. Yaani angejua ile kijana, yaani baada ya komaya alipekodi mwenye nyumba yetu nampa mganga. Mganga mwenyewe tapeli.
Sasa ndugu yangu, sasa babu, unaniharibia.
Wewe nishakwambia unifanye lolote. Bado hivi.
Bwana sikiliza ndugu yangu, unajua hizi kazi zina changamoto sana.
Naona mambo yamekuwa
Mzee yule ana matatizo ya ubongo, medula oblongata imekaa vibaya. Kwa hiyo yule mzee mwaka jana mwezi wa 6 walimpima, sawa, wakamkuta ubongo wake ana MB 2. Unajua ubongo wa binadamu at least hata GB 4, GB 16, hasa MB 2, hata nyimbo mbili mzee yule aingize.
2.
Kwa hiyo sasa unakuta MB 2 alafu fake. Ushakutana na flash fake. Nakwambia flash GB 64 unaingiza nyimbo moja ndio ule mzee. Kwa mzee yule ana tatizo la akili, kila akija hapa anapata naye shida. Hapa ndo kliniki ujue.
Ah,
Ndo kliniki hapa na anachukua dawa.
okay.
Sasa cha kufanya wewe nitumie hiyo hela ya kutafuta hivyo vitu. Mimi baba mwenye nyumba wako ninamloga au nimloge achanganyikiwe akupe ile nyumba
Kabisa, iwe zaidi ya hivyo.
eti?
Hivyo hivyo.
Sasa mimi namloga yule, anaenda anachukua ile hati ya nyumba anaibadilisha jina, anaandika jina lako na anakuletea. Sawa, wewe tulia hivyo hivyo, wala usihangaike kutafuta kodi mjini hapa, watu hawatafuti kodi.
Sawa sawa, haina shida. Kweli.
Yani hapa mjini usitafute kodi, kodi unakuja hapa.
Sawa.
Sisi tunakufanyia mambo.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri? Sasa cha kufanya, naomba nikupe namba yangu ya simu nitumie hizo hela zilizobaki. Sawa?
Shilingi ngapi?
Hizo hela nimekwambia hivi, uniletee mate ya kobra. Umeshindwa. Si ndio umesema uwezi?
Siwezi.
Sasa ndo unitumie hizo hela. Namba yangu ni 0767 0767.
Usitaje haraka haraka.
Sawa. 0767
767
00 49 53.
00 49 53.
Na usisahau wazee hawapendi giza.
Ah, si sawa kabisa.
Kwa hiyo utanirushia na hapo kidogo na umeme wa 10,000 ili kidogo tuweze kuweka umeme hapa.
Oh. Mm.
Wazee wangu mimi hawapendi giza.
Ah, sawa, sawa. Hakuna mtu anayependa giza.
Hawapendi giza. Alafu nafikiri kuku mweupe wewe utamudu kumleta.
Ah, huku mweupe nitamleta.
Niletee kuku mweupe, alafu niletee na nyanya za 500, alafu niletee na kitunguu cha 400, niletee pilipili hoho, niletee na nini vile karoti, alafu na mafuta ya kula ili tuweze kumpika dawa huyu kuku.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Alafu niletee, unaijua Royco mchuzi mix, utaniletea na hiyo ili tuweze kutengeneza dawa, baba mwenye nyumba yako asikudai kodi, umesikia?
Mm.
Haya, kwa heri eh?
Mm. Ah,
Na unapotoka hapa tembea kinyume nyume mpaka nyumbani kwako. Umesema unaishi wapi?
naishi hapo maeneo ya juu hapo.
Wapi?
Hapo maeneo ya juu
Wapi baba, kwani wewe haya? Wapi unaishi?
hapo naniliu Golani.
Golani. Ah, yani Kimara.
Mm.
Aha, sasa kutoka hapa Gongo la Mboto hadi Kimara, jitahidi usitembee kimbele mbele, kinyume nyume, hata kwenye daladala.
Kwa hiyo kinyume nyume.
Wenzao wanagombania huku na mikono, wewe unagombania hivi. Umesikia?
Eh, baba yangu mtihani.
Jitahidi, hilo sharti la umuhimu sana.
Kwani likikosea inakuwaje?
Utajua wewe. Utajua wewe na unataka uwe makini kwenye madadala siku hizi kwa mwendo kasi kuna madunga bega. Sasa sijui utakaaje. Sasa hapo nani mgonjwa?
Mganga? Mganga?
Habari za saizi?
Wewe sasa hizi sio nzuri.
Hapana, sio nzuri. Eti salama, sio nzuri.
Kuna nini kwani?
Ah, simulie mtu na sio
Mmelitoa wapi hilo mbavu? Huyu si mbavu huyu.
Tangu huyu ni zaidi ambavyo.
Yaani huyu hapa mganga. Itakuwa ni ile familia ya Goliathi iliyobakia baada ya kupigwa jiwe na Daudi.
Eh?
Yeah.
Sasa wenyewe mmemtoa wapi?
Ah, baba.
Huyu ana kasheshe.
Ah.
Sisi tunakutegemea wewe mganga. Tutoka huko tumebeba huko tumepambana naye mpaka tumefika hapa. Wewe utusaidie.
Aha, kwa hiyo nyinyi kwa akili yenu mkaona huyu mtu kumpeleka kwenye vyombo vya usalama kama polisi, maeneo ya FFU huko kote haitoshi, ndo mniletee mimi. Huyu si mbavu, huyu Goliati.
We mganga, we mganga, we mganga muuni wewe. Iyeje mtu anaumwa tupeleke FFU au hospitali?
Kwanza unazungumza kwamba mimi muuni kwenye kilinge, nitakugeuza kifaranga
Eh, ana pesa gani?
Ah.
sasa hivi.
Basi basi.
Oho, shauri yako.
Mganga wewe.
Hakuku unawaona wote, mimi ndo nimewageuza, walikuwa watu zamani.
Kweli.
Eh?
Sasa kwa kifupi labda niulize, huyu mbavu mmemleta hapa kwa lengo la kufanya vitu gani labda?
Eh. Kwani mganga hivi si vilinge? Na hivi vilinge kazi yake ni kufanyaje?
Kutibia watu.
Sasa kwani huyu ni zombi?
Ana mapepo eh?
Eh, ana mapepo, tena mapepo yake yamelishwa pilipili, yamechangamka vibaya mno.
Ah?
Mapepo ya
Eh.
Anawasumbua nyumbani.
Mapepo yake kama Max Nzengeli wa Yanga.
Okay. Sawa, sasa nitamwamsha. Alafu mbona mnacheka?
Hapo safi.
Hamna, tunakutegemea wewe ujue mganga.
Hamna, hamna, hamna.
Okay.
Kwa sisi tunafurahi kwa kuwa ndugu yetu hapa atainuka.
Huyu mimi nitamwamsha, nikishamwamsha namuondoa mapepo.
Eh? Eh? Unaweza?
Kazi ndogo hiyo.
Se?
Anaweza huyo, anaweza.
Mimi nishatoa sana mapepo.
I say.
Anaweza, anaweza.
Sema umwamba mbavu.
Haina shida.
Msikae mbali lakini. Subiri, anaitwa nani?
Huyu. Ah, si jina lake lenyewe nikikutajia mganga. Anaitwa Nanga huyu.
Nanga.
Nanga.
Basi inukeni, inukeni, tunamwamsha Nanga.
Se? Kweli?
Tulia.
Sasa mimi nisimame wapi mganga?
Huyu Nanga, tulia hapo hapo.
Ah.
Huyu Nanga anavyoonekana, anavyowasumbua nyumbani, ana pepo kwanza kabisa, ana pepo la huyu ana pepo la kudokoa mboga.
Alafu kweli kwa sababu umenikumbusha. Juzi nimeamka usiku nakuta hadi ukoko umekukolea kwenye sufuria.
Ndio, ndo siku ile ndio siku mimi vyombo vinalialia.
Kazi yake huyu Nanga. Sasa subiri, kazi ndogo. We Nanga.
Alafu mbali na hapo pia anajikojolea hadi kitandani huyu.
Ah?
Eh.
Mapepo yake yote.
We bwana.
Eh.
Ah? Ana pepo la kuota ndoto ukiona hivi. We Nanga. Nanga.
Nanga amka. Au nimwambie kama Yesu alivyokuwa anasema, mtoto amka, nanga amka, ameamka.
Mganga hatari ana.